Viongozi wa kidini na wa kijamii wameelezea wasiwasi wao kuhusu mwelekeo wa nchi, wakisema kuna haja ya kuwepo kwa maadili, umoja na uongozi bora ili kulinda mshikamano wa kitaifa. Wamesema haya katika maonyesho ya tamaduni kanisani katika kaunti ya Kajiado.
Ni hafla ya maonyesho ya tamaduni mbalimbali katika kanisa la AIC Township Kajiado mjini. Viongozi wa kanisa pamoja na wakazi wa Kajiado wametoa wito kwa wanasiasa pamoja na vijana kuonyesha busara katika kauli zao na kuepuka matamshi yanayoendeleza migawanyiko ya kikabila miongoni mwa Wakenya.
Ningeomba viongozi wetu wa kisiasa ya kwamba tukumbuke ya kwamba vile tulivyoumbwa na Mungu hatufai kuiharibu, kuleta ukabila ambao unapita kiasi. Tunaomba tuweke watu pamoja, tuweke nchi pamoja na tuwe watu ambao tunafurahia our diversity, kwa sababu haikuwa ya kuharibu, ilikuwa ni ya kuleta watu pamoja.
Kila wakati wakuwe tu na upole, sababu tukiamini Mungu atalete jambo jipya katika nchi yetu. Wakati huu tunaenda katika mambo ya uchaguzi na mambo ya politics, tukae na umoja, sisi wote ni Wakenya.
Viongozi hao aidha walisisitiza umuhimu wa amani, mshikamano na maelewano, wakisema kuwa taifa haliwezi kuendelea iwapo litagawanyika kwa misingi ya kikabila.
Ningependa kuwaomba wachungaji wenzangu, maaskofu wenzangu kwamba nchi hii ni ya muhimu sana kwetu wote. Kama kanisa tukubali jinsi tulivyoumbwa na Mungu kwamba tunatoka kwa makabila nyingi, na tuweke ya kwamba tumeangamiza ukabila, tutengeneze taifa moja lenye kumcha Mungu na taifa moja pila la Kenya.
Wito wa kuenzi jamii na tamaduni zao ilisheheni kwa nyimbo na densi. Pia wanasiasa wametakiwa kuwa mfano wa kuigwa kwa kueneza jumbe za umoja badala ya kutumia jukwaa la siasa kuchochea uhasama.
Tupendane zote, kusiwe na kabila hili na lile, kusiwe na wale wale au wale, lakini tupendane zote na tuweke amani katika nchi, tukiogojea wakati wa uchaguzi ufike.
Kabila zote zinazopatikana katika nchi yetu na katika kaunti yetu ya Kajiado kushirikiana pamoja. Hakuna kabila ambalo ni muhimu kuliko nyingine na hakuna kabila ambalo si muhimu. Sisi sote tuko kitu moja, tuko sawa na sisi sote tunahitajika.
Vijana pia wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kulinda amani na kukataa kutumiwa kama vyombo vya kuchochea migawanyiko ya kijamii. Huku nchi inaposhuhudia mgawanyiko wa kisiasa, wakazi wa eneo hili la Kajiado pamoja na viongozi wa kanisa wameomba viongozi pamoja na vijana kuwa na subira ili kuweza kuleta amani. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado.
Kwingineko ni kwamba vijana katika